Ujumbe ambao napenda kukushirikisha katika siku ya leo una kichwa kinachosema pitia hatua zote za ukuaji wako ulizopangiwa na Mungu. Ni vigumu sana kwa hata katika dunia hii kumharakisha, kumsababisha mtu aruke hatua moja ya ukuaji wake, hata kama ni mtoto. Kinachoweza kufanya ni kumsaidia akue kwa haraka, lakini lazima hatua zote azipitie. Vile vile katika maisha yetu ya utumishi, maisha yetu ya kiroho, tunapaswa kutambua kwamba ili tuweze kuwa na ladha nzuri ya utumishi wetu, ili tuweze kuwa na matokeo mazuri, lazima tupande taratibu katika hatua zilizokusudiwa na Mungu. Hata embe ambalo limelazimishwa kuiva baada ya kuchumwa kabla ya wakati wake haliwezi kuwa na ladha nzuri. Na hiyo tuna watu wengi ambao wakati mwingine wamejaribu kuingia kiwango cha utumishi, waitwe labda watumishi wa kimataifa, lakini kimroho alikuwa hajafikia viwango hivyo, isipokuwa tu kwa sababu ana pesa za nauli, ana pesa za kwenda kwenye nchi mbalimbali, basi anaweza mtu akajiita mtumishi wa kimataifa. Lakini kusema kweli, katika ulimwengu wa roho alipaswa kusubiri, maana hata Bwana Yesu katika utumishi wake alisubiri. Alikuwepo miaka karibu 30 haonekani akifanya kazi kubwa hadi pale alipoanza kutambulishwa kwanza na mtangulizi wake ambaye alikuwa ni Yohana Mbatizaji, na ndipo akaanza kufanya kazi kwa muda mfupi yenye matokeo makubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu sana katika maisha yako kuzingatia hili, ili pia usije ukapata majaribu ambayo sio ya kiwango chako, kwa sababu umejiingiza katika ngazi ambayo sio ya kwako. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yetu, na ndio maana la Mungu linatuambia jambo la kwanza hapa kwamba tunatakiwa tukue imani hata imani. Warumi 1:17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Biblia inasema imani hata imani. Maana yake ni kwamba imani tunatofautiana, kuna viwango vyake, kuna ukuaji katika imani. Kuna imani ya kuokoka, imani iokoayo. Hii ni imani ambayo inamtoa mtu kwenye dhambi na kumuingiza katika ufalme wa Mungu. Lakini kutoka kwenye hatua hiyo kwenda hatua nyingine katika maisha kunahitaji imani inayokuwa sasa ya kukuwezesha kupata mambo mengine makubwa, imani ambayo inaweza ikang'oa milima, imani ambayo unaweza ukasema na milima wala sio kuiombea milima, unaing'oa na unaipanda baharini. Hiyo ni baada ya kukaa katika wokovu kwa muda, ukiendelea kukua unapata imani ya namna hiyo. Na hili ni la muhimu sana, kuwa na imani inayokuwa katika maisha yetu. Tuna watu ambao miaka yote wako vile vile kwa sababu imani yao ni ile ya kuokoka tu peke yake, hawajafika mahali wakaelewa hili. Katika Marko 4:31 na 32 anasema, ni kama punje ya haradali ambayo ipandwapo katika nchi, ingawa ni ndogo kuliko mbegu zote zilizo katika nchi, lakini ikiisha kupandwa hukua, ikawa kubwa kuliko miti yote ya mboga, ikafanya matawi makubwa, hata ndege wa angani waweze kukaa chini ya uvuli wake. Imani yetu iko kama punje ya haradali. Punje ya haradali ni ndogo sana, lakini punje hii inapopandwa inaota mpaka inakuwa mti mkubwa mno ambao hata ndege wananufaika nao. Hapa tunajifunza kuhusu umuhimu wa kukua katika imani. Usipokuwa katika imani katika maisha yako utaendelea kufanya mambo madogo. Na ndio maana Bwana Yesu alikuwa na wanafunzi wake, wakati mwingine anafanya mambo mbalimbali wanamshangaa na anawaambia, enyi wenye imani haba. Maana yake mna imani ambayo haitoshi kufanya mambo fulani katika maisha yako, maisha yenu, ingawa mmeniamini. Kwa na mara nyingi akamshangaa mahali pengine akamwambia, muaminini Mungu. Yaani iweni na imani ya kimungu. Kwa hiyo tunahitaji katika maisha yetu kujipima na kujitathmini kama imani tulio nayo inatosha kusababisha yale tunayoomba kila wakati. Unaweza ukaomba mambo makubwa sana, lakini una mashaka, unataka tu kujaribisha, huwezi kupokea. Lazima uweze kuwa na imani inayoendana na kile ambacho unataka kupokea. Na ndio maana wanafunzi siku moja walipomsikiliza Yesu akiwafundisha, wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Wakugundua hapa shida ni imani hapa. Imani yetu kwa kiwango ambacho hakitoshi kupata yale ambayo tunatamani yatokee. Lakini pia jingine ni utukufu hata utukufu. Wakorinto wa pili 3:18 anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Kwa hiyo neno la Mungu linatuonyesha pia kwamba utukufu wa Mungu tunaokuwa nao, upako na huduma kama hizi, kuna hatua zake. Kuna kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na ndio maana hatutaweza kufanana. Kuna mtu ambaye anakuwa na anashangaa mambo makubwa yakifanyika kwenye maisha yake kwa sababu ametoka ngazi fulani katika utukufu wa Mungu. Na unapoendelea kumtumikia Mungu, Mungu anaendelea kukuheshimu zaidi, anakuongezea heshima ya kuweza kufanyika mambo makubwa katika maisha yako ili uweze kumtukuza zaidi. Kwa hiyo kutukuzwa ni pia ni hatua ya juu ya wokovu wetu. Tumempa Yesu maisha yetu, tumeokoka, lakini kuna hatua ya juu ambayo tutaipata hapo mbeleni ambayo tunahitajika kuitambua kuanzia sasa tunapoipokea kwa sehemu. Biblia inatuambia hivi kwenye Warumi 8:30.
Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Tunaona jinsi ambavyo tunaposoma maandiko yanatuonyesha kwamba tumechaguliwa, tumeitwa, lakini tutafika mpaka hatua ya glorification. Hiyo ni hatua ya juu ambayo tutaifikia, na ndio maana utaona kwamba hata Bwana Yesu ilizungumzwa hivi katika Yohana 13:31 na 32. Basi huyu alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Kwa hiyo kuna kutukuzwa, kuna kutukuzwa, na ndio maana Yesu alipofufuka na alipoenda upande wa kuume wa Mungu baada ya kufufuka, mambo yalibadilika kabisa, alikuwa ni wa tofauti. Yesu aliyefufuka ni tofauti kabisa na Yesu ambaye alikuwa hajafufuka, aliyezaliwa hapa duniani katika jinsi ya mwili. Baada ya kufufuka hakuwa mtu wa kusubiri mlango ufunguliwe tena kibinadamu. Walikuwa wanashangaa tu anaingia bila mlango kufunguliwa, anasema amani iwe nanyi. Maana yake ni nini? Alikuwa ni Yesu mwingine kabisa. Yesu aliyefufuka ni tofauti kabisa na yule Yesu wa kwanza ambaye alikuja hapa duniani. Maana yake ni kwamba tunahitaji hata sisi tutambue kwamba tutapewa miili mipya yenye utukufu tutakapoiacha miili hii ili tuweze kufanana naye na tutamuona kama alivyo. Tunahitaji sana katika maisha yetu kutambua kwamba tunahitaji wokovu wetu uwe unatupeleka hatua nyingine, ili hata watu wanapotutazama na hata mtu anaposema amempokea Yesu aone ziada kwako ambao anakwenda kuipokea, asione una umri tu unaongezeka. Wako watu ambao wanajivuna na miaka 10 kwenye wokovu na miaka 20 na miaka 30, lakini maisha yao ni yale yale ya matusi, maisha ni yale yale ya kuanguka, maisha ni yale yale yasiyo na matokeo. Mwaka mzima hakuna kitu anafanya kanisani, hakuna huduma yote anayofanya mbele za Mungu. Yeye anaongezeka umri tu. Tunahitaji Mungu atusaidie ili tutoke utukufu hata utukufu. Lakini jambo jingine pia tunahitaji kutoka nguvu hata nguvu. Zaburi 84 mstari wa 5 na wa 7 anasema, heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio hulifanya kuwa chemchemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Neno la Mungu linatuonyesha hapa kwamba tunahitaji kuwa na nguvu zinazoongezeka. Ndio maana la Mungu mahali pengine linasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake au uwepo wake siku zote. Tunahitaji uwepo wa Mungu wakati wote, sio ibadani tu. Tunahitaji nguvu za Mungu ambazo zinaweza kutuwezesha kufanya mambo makubwa ambayo kibinadamu hatungeyaweza. Na hebu jipime katika maisha yako ambaye pengine umempa Yesu maisha yako na umepokea nguvu za Roho Mtakatifu. Jiulize, kuna jambo gani la tofauti unalolifanya ambalo mwanadamu wa kawaida asiye na Roho Mtakatifu haliwezi. Hii itakusababisha ujipime vizuri na kuona kwamba kweli kuna neema ya Mungu, lakini bado ni mtu ambaye umeshindwa kusamehe, ni mtu ambaye umeshindwa kupenya katika mambo mengi katika maisha yako, ila una Roho Mtakatifu. Lazima kuna kasoro fulani, kuna mahali pa kujiangalia vizuri na kujichunguza kuona kwamba kuna shida gani. Maana la Mungu linasema kwamba ukishapokea hii nguvu ya Mungu unasababisha bonde la vilio liwe chemchemi, mahali ambapo watu wameshindwa, mahali ambapo ni mahame, mahali ambapo pameshindikana, wewe unakuwa mtu wa kubadilisha. Unaweza kama neno la Mungu linavyosema, Mungu anaweza kubadilisha jangwa liwe ziwa la maji. Sasa unaweza kusababisha vilio, bonde la vilio liwe chemchemi. Mungu anakwenda kukutumia kipekee kupitia haya tunayojifunza, uende hatua nyingine, upate nguvu za kukuwezesha kufanya mambo makubwa katika maisha yako, ili Mungu, hata wewe mwenyewe umshukuru Mungu kwamba kweli kuna kitu cha kipekee nilichokipokea na sio kwenda kuabudu peke yake. Hebu tuombe pamoja maombi haya. Sema, E Mungu, naomba imani yangu ikue ili niweze kupokea mambo makubwa na kufanya mambo makubwa kwa jina lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, msaidie ndugu huyu imani yake ikue sasa. Aanze kufanya mambo ambayo hata kila mtu akimwangalia anasema huyu kweli alitutangulia katika imani. Asionekane ni mtu ambaye ni umri peke yake unaoonekana kwamba anaongezeka miaka ya kuwepo, lakini hakuna tofauti, hakuna jipya lolote katika maisha yake. Mtie nguvu sasa, mbadilishe Mungu wa mbingu na nchi, imani yake ikue na iweze kufanya mambo makubwa ambayo watu watakuja kujifunza kwake na kujua kwamba ni mtu ambaye amepokea kitu kutoka kwako. Sema, ee Mungu, naomba niwe na wokovu wenye utukufu wa Mungu na sio kujitukuza mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kumekuwa na changamoto ya watu wengi kuendelea kujitukuza wao wenyewe, kutukuza madhehebu yao, kutukuza wachungaji, kutukuza maaskofu, kutukuza viongozi wao. Wameshindwa kukutukuza na kukupa nafasi ya kipekee katika maisha yao. Naomba Mungu awasaidie watu wako kila mmoja kutambua maana ya utukufu wa Mungu. Msaidie Bwana ndugu huyu aweze kuona utukufu wako kama wenzetu walivyoona utukufu wako mpaka wakasema ole wangu mimi, maana ameona yuko ni mchafu kwa namna ambavyo alivyoona utukufu wa Mungu. Saidie kukuona Kama Musa alivyoomba, Bwana nionyeshe utukufu wako. Saidie ndugu huyu aone utukufu wa Mungu katika maisha yake, ili asiendelee kujitukuza, asiendelee kujikweza na kujiinua hapa duniani, asiendelee kuwadharau watu wengine kwa sababu tu hajaweza kuona ukuu wako na uweza wako katika ulimwengu wa roho. Msaidie Bwana na kujifunua katika maisha yake, ili akupe nafasi kubwa katika maisha yake, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Mungu, naomba niwe na nguvu inayobadilisha bonde la vilio kuwa chemchemi za baraka. Baba, katika jina la Yesu, msaidie ndugu huyu aweze kuwa na nguvu ambayo inaweza kubadilisha hali ngumu zilizoko katika maisha ya watu, ukame ulioko kwenye maisha ya watu, aweze kutumika na kusababisha watu waweze kuona ukuu wa Mungu kupitia kwake, waone nguvu ya Mungu ikitenda kazi katika maisha yake na kubadilisha. Isiwe ni mtu wa kulalamika tu kama watu wengine, kulalamikia serikali, kulalamikia familia, kulalamikia ndugu, kulalamikia mabosi wake, bali aweze kukutazama wakijua wewe ndiye kimbilio lake. Wewe ndiwe jibu, unaweza kubadilisha mambo, unaweza kugeuza kabisa na kila mtu akashangaa. Na kushukuru Mungu kwa maana unakwenda kufanya zaidi ya haya nayo kuomba, ili yazidi kukuinua wewe na kutukuza wewe, katika jina la Yesu. Amen.